Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu itwayo Mwanasesere. Katika wakati uliopita tuliweza kusikia namna ambavyo hasira zilinifika pabaya, lakini nikiwa nimeshampiga mmoja wao mkono mzito wenye nguvu kanishika begani. Niligeuka kwa hasira, lakini nilipomwona huyu alinishika nikatulia huku nikihema. Kebi, unapaswa kutuliza hasira zako. Sidhani kama una hatia ya kufanya ushambuliwe, lakini ni bora kukimbia mbali na eneo hili, nasi tutakuwakilisha katika maziko ya mkweo. Huyo alikuwa Luteni Kanali mstaafu Hinju Mridu, jirani na familia ya aliyekuwa mke wangu Chena. Mzee Hinju ndio aliyekuwa mshenga wakati wa mchakato na hatimaye ndoa yangu mimi na Chena. Nikatulia na sasa watu waliongezeka mahali tulipokuwepo na kuwasambaratisha wale wa madada wa Chena. Nimekusikia baba, na samahani sana kwa kilichotokea, nilijibu, kisha akanishika mkono kuelekea nyumbani kwake. Najua ulinuia jambo jema kumzika mkwe wako, lakini kwa hali ulionayo itabidi uahirishe tu. Rejea nyumbani au katika shughuli zako, tutakuwakilisha. Luteni Kanali Hinju alinieleza tukiwa sebuleni kwake. Najua mapenzi yako kwangu mzee wangu, lakini naomba uniruhusu nishiriki maziko ya mkwe wangu. Atakapofukiwa tu basi nitakuwa nimekamilisha. Kumbuka nisipomzika yule mama leo, basi sitomzika tena. Najua Kebi, lakini ni katika hali hiyo bora uje kuhani tu. Nitarejea nyumbani na kwenda kubadili. Leo ndio siku ya msiba, sio siku nyingine, nilijibu. Sawa, wacha nifanye utaratibu wa mavazi. Hupaswi kurejea nyuma, huenda ukatukosa. Naam, Luteni Kanali Hinju alianza pilika pilika na muda mfupi uliofuata aliniletea nguo za mtoto wake aitwaye Sergeant Omari aliyezaliwa mwaka mmoja nami na pia tukiwa tunafanana maumbo. Wakati huo alikuwa kikosini kwake, na hatimaye nilipata nguo zilizonikaa vizuri, kisha tukarejea tena msibani. Hapo tulikuta mwili ukipakiwa kwenye lori na muda mfupi uliofuata tukaanza safari ya kuelekea mazikoni, na baada ya nusu saa tulifika na ratibu za kumhifadhi aliyekuwa mkwe wangu zikafanyika. Wakati shughuli hiyo ikiendelea, ndipo jamaa mmoja aliponijia na kunisalimia, nami nikaitikia, kisha akaomba kuongea nami kando. Nilimwaga Luteni Kanali Hinju kisha nikamfuata huyo jamaa. Kebi, unanikumbuka? La, sikukumbuki kaka, labda unikumbushe. Akasema anaitwa Chopa na alikuwa mpiga picha siku ya harusi yangu. Nikacheka naye akacheka. Nilimwambia nilikumbuka vituko vyake na nikamuuliza kama bado anaendelea na kazi yake. Siwezi kuacha kaka, kupiga picha ndio maisha yangu. Uko wapi siku hizi? Niko hapa hapa mjini, mbio za maisha tu zinatuzidi. Ni kweli, bila kukimbizana hatuwezi kufanikiwa kabisa, Chopa, nilijibu kisha nikacheka. Chopa alikuwa mzungumzaji mcheshi na zaidi alikuwa na vituko vya kujinyonganyonga mwili wake pale alipokuwa akitafuta eneo zuri kwa ajili ya kupiga picha nzuri. Nakumbuka nilifaidi vituko vyake siku ya harusi yangu na Chena. Kiukweli alisisimua sana watu kuliko hata MC. Ilifika mahali MC alimzuia kiaina kuonekana katikati ya ukumbi, lakini watu walimtetea na wakubwa tukajua kwamba sababu ya MC ilikuwa kuogopa kufunikwa kama wasemavyo watoto wa mjini. Kaka, nilisikia umemwacha Chena, ni kweli? Chopa alinikatisha mawazoni na nikastuka kwa swali lile, lakini akaniongezea maelezo. Chena ni msichana mstaarabu ambaye hastahili kuishi bila mume, maana siku akipoteza ustaarabu wake atatembea hata na mbwa. Tafadhali kaka, mrudie yule mtoto. Nilibaki kinywa wazi nisijue nijibu nini. Chopa akaendelea, kama kuna tatizo ni vyema mngekaa na kuyazungumza na kuyamaliza. Hakuna kubwa duniani, makubwa anayo Mungu tu pekee kaka. Chopa, hapa tulipo tupo mazikoni, sio sahihi kujadili ndoa. Si sahihi shairi la majonzi kulighani shereheni na kinyume chake. Najua kaka, lakini sijakuona muda mrefu na mchuzi wa mbwa hunyewa ungali wa moto. Nisiposema leo sijui nitakuona lini. Usijali Chopa, nitakupa namba yangu na itakuwa rahisi. Kebi, unaitwa huku? Luteni Kanali Hinju aliongea kwa sauti ya juu na kukatisha maongezi yangu na Chopa, nikakimbilia upande aliokuwepo. Umeitwa ukaweke shada la maua kwenye kaburi la mkweo na unasubiriwa wewe tu. Samahani baba. Nilitoa hilo shada nikiwa pamoja na kijana fulani ambaye alitajwa kwa jina la Jose, tukaliweka kwenye kaburi la mkwe, kisha nikarejea upande niliokuwepo. Sikumuona Chopa na nikiwa narejea alipokuwa Luteni Kanali Hinju, nikamwona Chopa akiwa amemshika mkono yule jamaa nilikwambia alikuwa akiitwa Jose. Nilitaka kusema kitu lakini kama aliyekuwa mawazoni mwangu, Chopa akaongea. Najua tuko msibani, lakini peaneni namba, huenda mmoja wenu akamhitaji mwenzie siku isiyojulikana. Chopa aliongea haraka haraka kisha akaendelea kupiga picha matukio yaliyokuwa yakiendelea. Samahani ndugu yangu Jose, wewe ni mume wa nani katika watoto wa huyu mama aliyefariki?
Nilimuuliza mara tu baada ya kuhifadhi namba yake katika simu yangu. Jose alitikisa kichwa kwa huzuni na machozi yakamlengalenga. Sina mke kaka, alijibu, nami nikapigwa na mshangao. Lakini tumeweka shada la maua tukiwa kwa marehemu. Nimefurahi kukufahamu pia brother Kebi, na kufahamu vizuri japo sio kwa kukutana kama hivi. Kwa kuwa tumepeana namba, nitakucheki kesho Mungu akipenda ili tufahamiane. Tungeweza kuongea zaidi leo, lakini niwe radhi, bosi wangu ametaka tuondoke leo leo kurejea ofisini. Kesho tuna safari ya mkoani, Jose alizungumza huko akitabasamu. Hakuna shida Jose, nendeni salama. Asante kaka. Jose akaondoka, na wakati nikimtafuta Luteni Kanali Hinju nikamwona tena Jose ambaye aliongozana na jamaa fulani ambaye kwa muonekano wake nilikisia alikuwa na miaka 55 hivi hadi 60 hivi. Wakasimama na Jose akanitambulisha kuwa yule ndiye bosi wake, na hivyo walikuwa wakiondoka. Nilishukuru kwa utambulisho, lakini yule bosi alinitazama sana usoni, kisha akatikisa kichwa na akatabasamu. Tukasalimiana, kisha akanipa kadi ya biashara iliyokuwa na anwani zake, alafu akaondoka. Wakati huo kilichoendelea mazikoni ni matangazo mbalimbali na mwishowe watu wakatawanyika. Nilimwomba Luteni Kanali Hinju nizungumze kidogo na mkwe wangu, naye akaridhia. Nikalisogelea kaburi na kutoka mfukoni mwangu nilitoa ua jekundu na kuliweka juu ya kaburi, kisha nikazungumza. Mkwe wangu mpenzi, nasikitika sijaja kukuona wakati wa ugonjwa wako na hasa siku ya juzi ulipokuwa ukiipigania roho yako. Siwezi kukusifu kwa udhaifu, kwani nami pia ni dhaifu kwa kifo kama wewe. Hata hivyo, nakuhakikishia kuwa yote yaliyotokea yatabaki katika historia tu. Siwezi kuyageuza mtaji wa kukudhalilisha mbele ya walio hai, kwani nilishakubali kukushindwa ukiwa hai. Hivyo hayawezi kuwa mashindano ya haki kama nitapambana ukiwa katikati ya udongo mzito kama huu. Mpendwa mama mkwe, na kusamehe kwa yote yaliyotokea na ulionikosea, nikiamini nami ni mkosefu na nahitaji kusamehewa pia. Nenda salama mama Chena, na Mungu akuhifadhi panapokustahili hadi tutakapokutana tena katika siku ile ya kutisha mbele ya hakimu mwadilifu kuliko wote, mtunza kumbukumbu asiyepitwa na vitendo vya kizani na nuruni vya viumbe vyote vilivyopo duniani na mbinguni, na mbabe pekee asiye na mbabe juu yake. Kwaheri bi mkubwa, na wasalimie ndugu zangu. Nilimaliza kuzungumza na nikamwona Luteni Kanali Hinju akinisogelea, kisha aliponikaribia akanishika mkono kuelekea kwenye gari yake, na wakati tukitembea akanipiga piga begani. Usijaribu kumwambia Mungu amrejeshe mkwe wako duniani. Nikastuka. Na huyo Mungu akikubalia ombi hilo, jua utakufa wewe badala ya mkwewe. Alizungumza kisha akacheka, nami nikacheka baada ya kugundua kuwa alikuwa akinitania. Ila mzee, una mikono mikakamavu sana, kiasi na maumivu begani. Inaonekana ukirudishwa kazini bado utakuwa na uwezo wa kupambana na adui. Pole kwa kuumia, lakini naamini wale wasichana wa Sienga ndio wangekuumiza kama nisingekuokoa. Ah, mzee, wasingeweza wale. Pale nishawaka moto. Luteni Kanali Hinju akacheka akasema, nilikuona nikajiuliza huyu mzee vipi anataka kupigana na maua ya dunia. Akamalizia na kicheko nami nikacheka, na safari ya kurejea kwenye nyumba ya msiba ikaanza. Hata hivyo, baada ya mwendo mfupi tulimuona Deko, binti wa marehemu mkwe wangu, yule aliyening'ata, akipunga mkono kwa bidii kuisimamisha gari ya Luteni Kanali Hinju. Tukashangazwa na ile hali, naye akanitaka nilaze kiti mpaka atakaponiambia cha kufanya. Nifanye hivyo, naye akaongeza mwendo mara tatu zaidi. Gari ikapaa na hata alipomfikia Deko aliishia kuipisha tu. Alipohakikisha kwamba Deko haonekani tena, Luteni Kanali Hinju alipunguza mwendo kisha akasimamisha gari akanipa shilingi 20,000. Chukua usafiri mwingine na urejee kwako. Mimi wacha nimrudie yule binti. Tukijaliwa nitakutafuta, sawa? Sawa, nilijibu na kuteremka garini nikiwa na mshangao usiomithilika, lakini tayari gari ya Luteni Kanali Hinju ilishafika mbali. Nikakodi bodaboda na kuelekea nyumbani huku nikikumbuka msemo aliopenda kuutumia Luteni Kanali Hinju mara nyingi katika nyakati tulizokuwa tukikutana. Mimi sio mshenga wako, mimi ni baba yako na ipo siku utaamini hilo. Japo nilikuwa nikiitikia kuwa naelewa, lakini alisisitiza kuwa bado sijamuelewa vizuri. Nikamwacha na msimamo wake. Nilipofika nyumbani, simu yangu iliita kwa namba ngeni na nikasita kuipokea. Ikaita tena, sikupokea. Ikakata, ikaita tena, sikuipokea. Ikaita tena, sasa nikaamua kuipokea. Je, nilipigiwa na nani? Msikilizaji, endelea kufuatilia simulizi hii Mwanasesere katika wakati ujao, panapo majaliwa. Jina langu ni Shabani Mwenye Kayoka. Kwa mawasiliano tuwasiliane kupitia namba 0715 43 97 40. Shukran na siku njema.